21 Isaya mstari ule wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa kwa habari ya kufunguliwa kwao. Mstari wetu mkuu hapo leo ni huo unaofuata. Anasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. In the biblical context, unaposema mwaka wa Bwana, yeye hana hesabu kama za kwetu. Yeye kwake hakuna mwaka 1900. Yeye kwake kuna majira na nyakati. Huu mwaka nyie mnauita mwaka wa 2025, sio? Lakini kwa numerology system za Biblia ni mwaka wa 9. Nyie mnaita 2025, lakini kwenye numerology system za Biblia ni mwaka wa 9. Mwaka 2025, sio? Tunaukata katikati sharp, alafu tunaweka kwa kusimama. 2 ongeza 0 ni ngapi? Ni 2. Sawa sawa. Angaliaga ndio ubao, yani ndio ubao unaandika 2 ongeza 0 sawa sawa 2, sio? Haya, 2 ongeza 5 sawa sawa 7. Tunaweka mistari miguu. 2 ongeza 7 sawa sawa ngapi? Kwa hiyo tuko mwaka wa 9 kibibilia. Namba 9 inabeba mambo yafuatayo kwenye mfumo wa maisha ya watu sawa sawa na namba 9. Ninaposema uko mwaka wa 9, wewe ichukue hiyo 2025 ipeleke kwenye season of God which is number 9, alafu angalia number 9 inabeba nini kwenye maisha yako ya kila siku. Bwana asifiwe. Cha kwanza, namba 9 ndio namba ya mwisho kwenye mfumo wa dijiti. Ili tuhame kutoka single digit, kutoka tarakimu moja kuingia tarakimu nyingine, lazima tufike kwenye 9. Hatuwezi, kwa sababu 10 ni jumla ya 1 na 0, sio? Ni jumla ya 1 na 0 ndio inakuwa 10. Kwa hiyo namba ya mwisho inayokamilisha tarakimu ni 9. Kwa hiyo mwaka huu kwako ni mwaka unaoenda kukukamilisha kama utalielewa neno. Kwa 9 ndio inakamilisha namba zote kwenye mfumo wa dijiti wa tarakimu. Hata ukitaka kuandika milioni 100 hautatoka nje ya hizo tarakimu 10, hautoki hapo. Hautoki hapo. Utaandika 1 na masifuri sifuri mengi, lakini humo ndani ya zile dijiti ngapi? Tarakimu 10, 0 mpaka 9. Hasa 9 ndio namba ya mwisho, kwa maana ya kwamba 9 ndio inabeba ukamilifu. Kwa hiyo huu ni mwaka wako wa kukamilika katika yale ambayo ulitaka kuyaanzisha. Umeanzisha yalikuwa yanakataa, umeanzisha yamegoma mara kadhaa. Mwaka wa 9, season number 9 kwenye maisha yako ya kila siku ni mwaka wa kukamilika. Unakamilika katika nini? Wewe ndio unayejua. Mwingine atakamilika katika elimu, mwingine atakamilika katika ndoa, mwingine katika afya, mwingine katika Jambo la pili, namba 9 kwenye maisha yako ya kila siku. Namba 9 inamaanisha nini? Inamaanisha mabadiliko. Namba 9 means changes. Changes. Number 9 means changes. Ili ufike mahali ubadilishe mfumo wa tarakimu, ni lazima kwanza ukote kwenye namba ngapi? Kwenye namba 9. Ukitoka 9, kinachofuata sasa ni 2 digit ama ni tarakimu mbili, mabadiliko. Mabadiliko. Ni mwaka wa kubadilika. Ni mwaka wako wa kubadilika. Aha, ehe, hapa nisimame kidogo. Ni mwaka wako wa kubadilika. Umekaa hivyo sasa imetosha, you need to change. Ni mwaka wako wa kubadilika. Unabadilika katika nini sasa? Unabadilika katika nini? Cha kwanza, unabadilika fikra. Kwa sababu fikra ndio zinazokutafsiri wewe ni nani. Ni namba ya mabadiliko. Ni namba ya mabadiliko. Lakini kwenye hiyo siasa tunasema 9 ni mwaka wa kuachilia. Ni mwaka wa kufanyaje? Huu achilia, rafiki yangu. Haleluya. Wewe nikwambie, unaachilia nini? Anasema hiki ni kipindi ambacho tunatakiwa kuhusisha ile subconscious, yani tunaihusisha ile subconscious yetu nambari 4, sawa? Ni kipindi cha kuachana na mifumo yote ambayo haitunufaishi kwa chochote. Acha, kama kuna jambo lolote halikunufaishi chochote, achana nalo. Kama kuna kitu hakikusaidii, namba 9 ni mwaka wa kuachilia. Achilia. Usibaki na kitu hakikusaidii. Haleluya. Mwaka huu anza kuweka vitu vipya kwenye fahamu zako. Umekaa na watu, yaani wewe wenzako ndiye ndani tunatembeaga na Yesu. Wewe ndani umetujaza sisi.